Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, Sheikh mkuu wa mkoa wa Mwanza, Chief Kadhi, Mufti wa Iswati, mashekhe zangu wote mlioko hapa, walimu, wanafunzi wenzangu, niwaamkieni tena salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu kwenye mahfali hii ya maadhimisho ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa heshima hiyo, naomba basi kwanza nitumie nafasi hii nisiichukue. Maana wanasema kuna tofauti kubwa kati ya kutumia nafasi na kuchukua nafasi. Ukichukua nafasi utawanyima wengine nafasi, lakini ukitumia nafasi utawapa wengine nafasi. Kwa hiyo mimi nataka kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwepo hapa usiku huu kwa ajili ya kuadhimisha na kutukuza maulidi ya Bwana Mtume. Naamini tumefanikiwa hivi ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Na pili, namwombea rehma na amani Mtume wetu Muhammad, yeye pamoja na rafiki zake na familia yake na watu wote wema. Tatu, na mimi vile vile nitumie nafasi hii vile vile tena kumpongeza Sheikh Hassan Kidaha. Umesema tukuite Kidaha ndio sawa sawa, na sijui maana yake nini Kidaha katika lugha, labda ina maana itakuwa maana nzuri, maana sisi wakataza kuitana majina mabaya, tumekatazwa wala tanabazu bil alqab, bisa ismu lfusuq ba'da al-iman. Unamwita mwenzio kimafi, jalala, shida, zaa wako. Haya sio majina. Kwa hiyo dhana yangu ni kwamba Kidaha litakuwa ni jina zuri. Kwa hiyo tunakushukuru Shekhe Kidaha kwa kuwa sababu ya sisi kuwepo hapa ili tuweze kumtakia rehema Mtume katika viwanja hivi. Wewe na wenzako, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini pia nisimsahau shekhe wangu wa kata, Sheikh Idrisa Mrisho, kwa sababu kata ya Kagera kusema kweli, Kibaraza ndiyo kata iko active, ni kata yenye nguvu kubwa. Wakati tunafanya zoezi la kuhesabu Waislamu Kigoma, kata ya kwanza iliyomaliza zoezi hili ni hii ya Kagera. Na hata tunapofanya shughuli zetu kubwa za kimkoa, mchango mkubwa pia huwa unatoka Kagera. Hongereni sana. Kwa hiyo nawapongezeni pia vile vile kwa sababu hizo. Lakini nikiwapongezeni hivi, msivimbe kichwa, maana mlevi ukimsifu tembo anatia maji. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa Maka. Wulida an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi Makka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao hasa alikozaliwa ni Maka. Na Maka kwa sisi Waislamu ni haram, ni eneo ambalo lina utukufu wa kipekee na ni eneo ambalo lina masharti sharti hivi ya kuishi, sio sawa na hii miji yetu mingine. Hii miji yetu mingine unaishi unavyopenda, lakini mji wa Maka kidogo una hadhi yake, na kwa miaka mingi.
1400 na kidogo hivi na 40 pengine, dunia ilipata bahati ya kuzaliwa Mtume Muhammad Maka. Wanahistoria wanaamini kwa kauli yenye nguvu kwamba alizaliwa tarehe 12 alfajiri mwezi wa mfungo 6 mwaka wa Tembo, na hivyo kaulu rajih. Ziko kauli nyingi kwamba alizaliwa tarehe 18, wengine hapana, ilikuwa tarehe 5, ilikuwa ni mfungo safi, hapana, ilikuwa ni Ramadhani. Ziko kwa, lakini warajih annahu wulida qubayla alfajri thani ashara min shahri rabi'i al-awwal min 'ami al-fil alladhi sadahu Allahu 'ala al-haram wa hamaha, amesema Sayyidina Jafar al-Barzanji. Kwa hiyo tukio hili la kuzaliwa Bwana Mtume lilitokea Maka, na wanawazuoni wa tafsiri ya Qur'ani baadhi yao kama al-Imamu al-Migrisi, yeye anaamini kwamba siku aliyozaliwa Bwana Mtume, ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume khairun min lailatul qadr, kwamba ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume je ni siku bora zaidi kuliko Lailatul Qadr, kwa sababu Lailatul Qadr yenyewe kuja kwake imekuja kwa sababu ya Mtume. Kama sio Mtume, Lailatul Qadr tungejuaje? Yeye ndo kaja kutufundisha. Mnajua kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr, imekuja wahi kwenye Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri Lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'i alfajr. Hii siku ni moja ya masiku bora zaidi kuwahi kutokea duniani. Lailatul Qadri, wafasiri wanasema ni usiku wa maamuzi makubwa ya Mwenyezi Mungu. Ile al-Qadri iliyoko pale sio cheo, ni usiku ambao ndani yake yalifanyika maamuzi makubwa. Maamuzi makubwa yapi? Maamuzi makubwa ya kuletwa Qur'ani kutoka huko ilikowekwa na Mwenyezi Mungu, min lawhil mahfuz ila baitil izza fi samai dunya. Tukio hili ni kubwa mno, linahitaji kuadhimishwa. Na hii tukio wakati linatokea zilikuwa ni ishara kwamba muda wa kuletwa Nabii Muhammad umekaribia. Kwa hiyo wanaamini kwamba Lailatul Qadri haifui dafu kwa siku alizaliwa Bwana Mtume. Kwa siku alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba hata hizi mbingu ziliziwiwa. Zamani majini, makohani, watu gani walikuwa wanaweza kwenda mbinguni kusikiliza taarifa. Wa inna kunna nastami'u minha, kwamba sisi zamani tulikuwa tunaweza kwenda kusikiliza michakato ya kalamu kule juu, lakini sasa hivi baada ya kuletwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muliat shuhuban wa harasa, kumejaa vijinga vya moto na ulinzi mkali, hakuna anaweza kwenda kwa heshima ya kuzaliwa Bwana Mtume.